Tarehe 27.
Vijana kutoka kaunti za Pwani wameitaka serikali kuhakikisha mapendekezo yao yanajumuishwa katika mswada wa vijana wa mwaka 2024 huku mchakato wa kushirikisha umma ukiendelea humu nchini. Wakizungumza kwenye mkutano wa kushirikisha umma ulioandaliwa mjini Kilifi, vijana hao walieleza hofu yao kuhusu ukosefu wa uwazi kuhusu nafasi yao katika utekelezaji wa mswada huo, wakisema hali hiyo huenda ikasababisha nafasi za uongozi kupewa wazee, jambo ambalo wamedai litawanyima vijana fursa ya kumiliki na kufaidika na sheria hiyo kama inavyostahili.
The bill is not giving the youth a very explicit composition and position for leadership. And I think that is something that is very crucial to us. We do not want youth to be like recipients of the bill. We want to be owners of the bill as well as the drivers of the bill. For that reason, we need the presentation, especially the management of who owns the bill, who implements the bill, and who holds the bill accountable to be driven and managed and overseen by the youth.
Wacha sisi vijana youth wakae kipaumbele, wakae mbele, wakuwe mstari wa mbele, waongoze, kwa sababu sisi ndio tunajua mashida ya youth. Sasa ukiniambia kuwa mzee ameretire kisha amepewa contract ya miaka 10 na asha retire kuwa mwalimu, amepewa contract ya kukusimamia kuwa yeye ndiye county director wa youth. So sisi youth tutainukia wapi?
Tengeneza sera ambazo zinatuhusu na tunataka kuwa pale mbele wakati hizi sera hizi zinatengenezwa. Na kitu yenye nimependa na bill ni kuwa imeweka categories tofauti za vijana kutoka wale walemavu, vijana wenye hawajaweza kupata elimu, vijana wa kuishi mtaani, wamegusiwa. Angalau kila mtu tuna feel hapo ameguswa.
The different leadership positions that the document will be bringing on board, we must have a PWD, a person with disability representative. This can only be achieved when it is written in the document, not assumptions, being intentional when it comes to highlighting that there will be a representative of person with disability or persons with disability in a good number.
Wakazi wa kaunti ya Kilifi wamehimizwa wajiandikishe.